Naomba uniazime macho pamoja na masikio yako, maana leo nataka nikupeleke kwenye bahari ya Atlantic kunako pembe tatu ya shetani, Bermuda Triangle. Jina langu naitwa Damich Mars na hii ni Owini Media. Bermuda Triangle ni eneo katika uso wa dunia ambalo linahusishwa na masuala mbalimbali ya nguvu za maajabu. Ni eneo ambalo maelfu ya watu wamepoteza maisha, ndege pamoja na meli nyingi zimezama pasipo kujulikana ni wapi zinapoelekea. Bermuda Triangle ni eneo la pembe tatu la bahari lililopo katika miji mitatu katika bahari ya Atlantic. Miji hiyo ni Bermuda, Puerto Rico na Miami. Moja ya historia maarufu katika eneo la Bermuda Triangle ni juu ya kupotea na kushangaza kwa ndege ya Air Flight 19. Je, ni nini kilitokea siku hiyo? Disemba 5 ya mwaka 1945, ndege ya mabomu iliondoka katika kituo cha kijeshi cha ndege katika ngome ya Lauderdale na hawakueleweka ni wapi walipotokomea. Ndege hii ilikuwa ina watu 14 ambapo 13 miongoni mwao walikuwa ni wanafunzi wa urubani katika hatua ya mwisho ya mafunzo wakiwa na Lieutenant Charles Taylor. Marubani wengine watano walikuwa tayari wamekwisha safiri katika kituo cha Miami cha ndege. Lieutenant Charles Taylor alikuwa tayari ana uelewa mzuri wa eneo la Florida, ingawa hakuwa na uelewa wa kusafiri katika anga la eneo la Bahamas ambapo ndege yao ya Air Flight 19 ilitakiwa kuelekea. Wazo lao kwa siku ile ilikuwa ni mazoezi ya kulipua mabomu katika eneo la kufugia kuku, maili 56 kutoka katika kituo cha jeshi cha ndege katika ngome ya Lauderdale. Swala hilo kwa mara moja lilifanikiwa. Marubani hao walitakiwa kuendelea na upande wa mashariki kwa maili 67 na baadaye kuelekea kaskazini kwa maili 73. Baadaye walitakiwa kurudi kusini magharibi kuelekea nyumbani, yani katika eneo waliloanza safari. Kwa maneno mengine, walikuwa wakisafiri katika safari ya njia pembe tatu ambayo iliitwa Bermuda Triangle. Muda wa saa 9 na dakika 50 mchana, rubani na waelekezaji wa ndege ile, Lieutenant Robert Cox, walikuwa karibu kutua katika kituo cha ngome ya Lauderdale. Walisikia sauti ya mtu aliyeitwa Powers kupitia mawimbi ya redio. Powers akajibu, "Sijui hapa tulipo ni wapi. Lazima tutakuwa tumepotea. Tumepotea baada ya kugeuka kwa mara ya mwisho." Baada ya muda mfupi, Lieutenant Cox aliweza kugundua sauti kupitia mawasiliano ya redio na rubani mwingine wa safari aliyepotea katika bahari wakiongea na Lieutenant Taylor. Alitaarifiwa kuwa dira za Taylor zilikuwa hazifanyi kazi tena na hivyo walikuwa na uhakika kuwa walikuwa katika eneo la karibu, yani eneo la Florida. Ingawa hawakujua ni jinsi gani ya kufika katika ngome ya Lauderdale. Tangu hapo mawasiliano yakawa yamekatika kati ya kituo cha Lauderdale na ndege ya wanafunzi ya urubani ya Flight 19. Mpaka kufika muda wa saa 11 na dakika 15 ya jioni, ndege ya Taylor ilikuwa bado haijatua katika kiwanja cha ngome ya Lauderdale. Baada ya kuona mawasiliano yamekosekana, Lieutenant Taylor aliamua kuendelea na mafunzo na wanafunzi wake kuelekea upande wa kaskazini. Ndege ya uokoaji ilitumwa mida ya saa 12 dakika 20 jioni. Ilikuwa ni ndege yenye uwezo wa kupana kusafiri kwenye maji kama meli. Muda mfupi baadaye ilipoteza mawasiliano, jambo ambalo lilileta wasiwasi miongoni mwa wahusika wa kambi ya ngome ya Lauderdale. Ndani ya saa nzima ndege nyingine zaidi zilirushwa ili kusaidia katika utafiti huo. Kwa kweli hali ya hewa ilikuwa ni mbaya na bahari iliripotiwa kuchafuka. Ndege tena moja ya Martin Marine Training 49 ilishindwa kutoa majibu katika mawimbi ya redio muda wa saa 1 na dakika 50 usiku.
Redio za meli moja iliyokuwa baharini zilitoa taarifa kuhusu kuonekana kwa moto mkubwa uliosababishwa na mlipuko wa ndege. Meli hiyo ilieleza kuwa baadaye palionekana kiasi kikubwa cha mafuta yakisambaa baharini na hapakupatikana mwili wowote wala majeruhi yoyote katika ndege iliyolipuka. Kwa kweli walishindwa kupata mafanikio yoyote kutokana na hali ya hewa kuwa ni mbaya. Ndege hiyo ya Flight 19 kwa muda huo ilikuwa imekwisha kabisa mafuta na ilianza kuteremka kuelekea ardhini. Mawasiliano ya mwisho ya Tyler yalisikika muda wa saa 1:04 za jioni. Utafutaji wa marubani hao waliopotea uliendelea kwa usiku kucha na siku iliyofuata. Mamia ya ndege na meli ziliongezwa katika shughuli hiyo. Kwa kweli hapakupatikana rubani yoyote yule. Aprili 3 mwaka 1946 lilitolewa hitimisho ambalo lilileta utata miongoni mwa ndugu wa marubani waliopotea, akiwemo mama mzazi wa Tyler pamoja na mama mdogo, ambao walishindwa kabisa kukubaliana na maelezo yaliyotolewa kuhusiana na tukio hilo. Upoteaji wa marubani hao ulileta mkanganyiko wa hali ya juu kuhusiana na je, inawezekana vipi kwa vyombo vikubwa kama vile kuzama katika bahari fupi na kushindwa kuonekana kwa muda wote na mahala popote pale. Makosa na taarifa zisizoeleweka kuhusu upoteaji wa mwanamaji na ndege ya Flight 19 muda mfupi zilianza mapema katika miaka ya 50. Historia mbalimbali kuhusu sehemu ya kushangaza na kustajabisha. Mwaka 1991, gazeti la habari liliandika taarifa yenye kichwa cha habari Deep Sea kuhusiana na kuonekana kupatikana kwa mabaki ya Flight 19 katika kina cha bahari maili 10 kaskazini mashariki kutoka katika ngome ya Lauderdale. Ndege moja yenye nambari 28 sawa na ile ya Tyler. Lakini mwezi Juni, Graham Hughes ambaye aliongoza utafiti alisema kwamba matokeo ya utafiti wa ziada haonyeshi kuwa mabaki yaliyopatikana yanawiana na ile ya Flight 19. Hata namba za ndege hiyo hazikuwepo katika Air Flight 19. Pia ndege hiyo ilipata ajali muda mrefu uliopita kabla ya Flight 19 kupotea. Wanaita Bermuda Triangle, ukipenda we iite pembe tatu ya shetani. Jina langu naitwa Damich Mars na hii ni Owini Media. 0747512993. Hizi ni namba zetu za WhatsApp. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Owini Media kwa kugusa sehemu iliyoandikwa subscribe, like na kucomment. Asante na uwe na siku njema.